Hajapoteza mchezo wowote nyumbani, wakiruhusu goli moja tu nyumbani mpaka sasa. Tuone leo itakuwaje. Kocha huyu wa Namungo Hemedi Suleiman almaarufu Morocco, mchezo huu Hamad Ali ndiye ambaye anaisimamia sasa hivi KMC, kocha mkuu wa timu akiwa anakosekana. Leo itakuwaje? Na katika dakika hizi tayari mwamuzi Amina Kyando amekwisha ruhusu mtanange huu uanze. Habari Lindi, habari Tanzania. Vincent Philip anapambanisha ndani huko nayo wao. Haya, amesetiwa Chirwa, anaingiza ndani huku Lusajo. Kibendera kiko juu cha line 1. Alishainua kibendera juu. Kenny anainua mpira mrefu wa kupambanisha huku, ayaweka kule oh! Kwa tayari mtu jukwaa kuu hapa, mwenyekiti wa Namungo akiwa amevalia t-shirt kama nyeusi hivi, Hassan Zidadu yupo hapa kushuhudia vijana wake wanafanya nini katika mchezo huu. Hawa ni mashabiki ambao wamejitokeza kuhakikisha kwamba wanapata burudani ya kabumbu na kutia moyo wachezaji. Hii ni ngoma maalum Kerib Taban ya kuchagiza shangwe kwa upande wa Namungo. Wamekuwa hivi, wana uniform kabisa, unaweza ukahisi ni mafundi magari wako hapa. Hapana, ni lawama za kujitakia tu hizi. Abdallah Masud. Haya, Mateo Anton Simon tena atapita, amemtengea huku tayari Mateo Anton Simon! Ni Charles Ilanfya. Charles Ilanfya anapiga somersault. KMC wanatia ufa jahazi la Namungo, nayo maji yanaingia wakati huu. Ilianzia hapa, Mateo Anton Simon akaichanja kiulaya Ulaya, akaimalizia vizuri Charles Ilanfya. Tazama hii pasi ya kitaalam sana na finishing moja nzuri kweli kweli. Nani atatoa maji kwenye jahazi la Namungo katika bahari nzito ya Ilulu? Muda utazungumza. Move nzuri Mateo Simon, bila shaka. Haya, anapita na nyosha ileweka kula, ni goal kick. Na piga mpira mmoja mzuri. Faruku Shikalo alishakubali kwamba nifanyeje, naenda tu. Haya, Chirwa seti mpira ule unagonga mwamba. Brilliant Lusajo Mwakasegula alikuwa anamaliza kazi. Hii hapa nafasi ambayo alitengeneza Namungo. Lusajo alipiga mahesabu yake vizuri kabisa, lakini akapungua kidogo tu, kagonga mwamba. Vincent Chikupe alibaki chini akazunguka Chirwa, mpira ukakutana na Brilliant Lusajo, lakini mwamba ukawa ni afadhali. Abdallah Masud nanyosha, Abdallah Masud alinyosha, Abdallah Masud wa kuitwa Kabaye. Jonathan Nahimana sema natosha. Haya, Obrey Chirwa, Shiza Kichuya, Brilliant Lusajo kule amekosa. Obrey Chora Chirwa. Haya, Chirwa amemchukua mtu, analeta soft cross, bado mpira wanao wao Namungo wanamsaka mtu hapa, napambanishwa ndani ya box huku, lakini wanakataa KMC, bado anasakwa mtu. Mwamuzi anasemaje? Ni penalty, anafunika mkwaju wa penalty. Obrey Chirwa akiwa amebaki chini. Ismail Gambo anajilaumu. Abdallah Masudi aridhiki mbele ya Amina Kyando, mwamuzi wa mchezo. Anapewa pongezi kule Chirwa na Sixtus Sabilo. Wakati huo wachezaji wa KMC wakimzonga mwamuzi na Faruku Shikalo anakwenda kuwatuliza, anawaambia relax, ndio mpira. Hakika bundi ama shetani alikuwa akizengea zengea. Chirwa alikuwa anaingia na mpira ule, utafanyaje? Kwa mujibu wa marejeo ya picha hapa, ni kweli aliguswa, Akalala chini na mwamuzi Amina Kyando. Kwa mujibu wa marejeo ya picha uliwekwa mguu ule. Hapana shaka ni penalty na kadi ya njano kwa Masudi Abdallah. Shiza Ramadhan Kichuya na Faruku Shikalo ni wao tu wanacheza mpira huu. Shiza Ramadhan Kichuya wanaweka kilaka kwenye boti, wanaweka kilaka Namungo kwenye mtumbwi, wanaweka kilaka kwenye jahazi, wana level scoreboard kwa mkwaju wa penalty. Pigo zuri linafanywa na Shiza Ramadhan Kichuya na kuwaleta KMC pia kuanzisha na wakati. Shughuli ilianzia hapa, ikatokea penalty, kukawa kuna namna ambayo wangeweza kuna suka katika maamuzi ya mwamuzi Amina Kyando. Shiza Ramadhan Kichuya ni kama alidhamiria nifunge na niue kabisa. Pona pona inayomfanya Shikalo kuendelea kubaki hai ni vile tu alichagua upande mwingine kuelekea. Penalty nzuri nzuri, ama ikawapumzisha hovyo. Imeletwa huku, pasi ya kisigino, nafasi hapa. Oh, paka rangi nyingi, weka kule. Amecheza Shikalo, bado inapambanishwa huku. Chirwa Obrai, si ya mchezo mchezo. Ilulu Stadium 6-2 Sabilo imepambanishwa huku, lakini wanakaa vizuri KMC. Bado katika sekunde hizi anawindwa mtu, mpira uondoki upande wa KMC. Haya, anapambanishwa kwenye box huku, lakini Faruku Shikalo amefika kwake. Mwamuzi ameuomba mpira ule, bila shaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika namna hiyo katika dimba la Ilulu. Jonathan Nahimana anatoka akiwa amepata adhabu kutoka kwa Shazi Lanfia aliyefunga goli ambalo analo mpaka sasa KMC. 45 za kipindi cha pili, Ilulu Stadium ni NBC Premier League, ni NBC Premier League, mchezo kati ya mafahari wawili wa ligi kuu, mtetezi wa nembo ya Namungo FC Ruangwa. Sudi anamwambia tulia bwana, si kweli kwamba nilicheza kipebs. Wanacheza vizuri Namungo. Obrey Chora Chirwa hiyo ameshamsetia mtu. Bigirimana anaingiza kwenye box huku, lakini wanaokoa KMC. Go. Alishafika Chirwa maeneo yale yale. Praise Bigirimana akawa anamtafuta Ramadhani Kichuya na kumbukumbu ya kupeleka mipira moja kwa moja hii. Kichuya jaza huko! Lipita mikononi mwa Faruku Shikalo na kuwa ni kona nyingine. Lucas Kikoti sasa anachonga kona hii. Kikoti ameleta kwenye box huko. Inaondoshwa. Lucas Kikoti anacheza na Shiza Ramadhan Kichuya. Kichuya tuma mpira ule. Anaipambanisha sasa. Haya, ameshatokea Bigirimana, lakini Faruku Shikalo anaweka man. Chazi Lanfia wa kurushwa. Chazi Lanfia anaonyeshwa kadi ya njano. Chazi Lanfia anaingia kwenye, napambanishwa kwa mara nyingine tena, anakataliwa. Haya, piga mpira ovyo sana, unakuwa hauna hatari yoyote kwa KMC. Safari atatoa pasi ya uhakika ama atabahatisha. Pasi nyingine ya tatu mfululizo anakosea. Hili ni shida uwanjani, mchezaji kosea. Haya, Abdallah Masudi. Haya, kichwa cha kupambanisha, kuna mtu ndani kule, inanyoshwa hiyo, lakini na block bali Miraji Athman yuko mbele, huyu hapa anaipambanisha kwenye box huku, lakini wanakaa imara. Sharp kwa haraka anatafuta namna, nanyosha mpira ule, inakuwa ni goal kick. Anakwenda nje Shiza Kichuya. Mateo Anton Simon amekwenda nje na Shiva pia amekwenda nje. Miraji Athman upande wa KMC, mshambuliaji ambayo imezoeleka Molinga anapambania ile lakini imeshindikana. Haya, Abdallah Masud anawekwa chini. Haya, Luka akamatwa mguu. Ismail Gambo alikuwa ana cha kufanya zaidi ya kumchukua Ali Ramadhan. Anacheza vizuri Jonathan Nahimana. Free kick inapambanishwa huku, ni free kick nzito ya viwango. Molinga anairejesha kwenye 18. Watafanyaje hapa? Ameamua kuitolea popote pale, inakuwa ndio afadhali ya KMC. Bigirimana ataikuta, imekuwa ngumu. KMC wanaumiliki mpira huu. Ali Ramadhan anaipambanisha huko. Sana alishakata tamaa Kabunda, bado ni kwenye 18 ya Namungo. Salum Kabunda ana control mpira Fyongo anautoa mwenyewe nje. Haya, Idi Kipagwile. Kipagwile! Goal kick. Vinamfelisha Idi. Mana dakika 90 zinamalizika mchezo wa ligi kuu National Bank of Commerce NBC Premier League katika dimba la Ilulu mkoani Lindi. Anapuliza kipenga mara tatu mwamuzi Amina Kyando, Faruku Shikalo sambamba na Ismail Gambo wanapeana ishara ya pole kwa kuhag. Ni 1-1, alama moja Namungo, alama moja KMC. Asante, ulikuwa ni wakati wangu. Gwalugano Mwakalobo, mpaka wakati mwingine,